Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Africans baada ya kuambulia sare na maafande JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kule Mbweni, mashabiki kila mtu aliongea kivyake kwa namna ambavyo ameyapokea matokeo haya. Kizinga, tuliongea mengi sana kabla ya mchezo kuhusiana na CEO wa JKT Tanzania na akazungumza mambo mengi sana. Vipi kwa upande wako, mmeambulia sare na mmetoka na alama moja?
Ya, kwangu mimi niliona kama utakuwa ni mchezo mgumu. Niliyaona mapema sana. Kwa sababu moja kati ya watu ambao yani mimi huwa naamini kwamba ni kwanza kuna viwanja, kuna kiwanja cha Chamazi kina watu wa roho mbaya, wamiliki wale hawaipendi Yanga hata kidogo. Kwa hiyo wanahusika kabisa kutupromosha sisi. Wale wana vinasaba na upande wa pili. Kuna wale wamiliki wa kama huyo jemedari huko kutoka JKT. Yaani yule ndo haipendi Yanga maisha yake.
Kuna
Hata leo simuona na sijui miaka 90 anatutakia heri sijui ana nini ya kinafiki ile. Ule si unafiki, unatutakia heri unatuandika gongo wazi? Si unafiki ule?
Kwanza nini maana gongo wazi Kizinga?
Yeye anajua anatuambia sisi gongo wazi. Kutuambia sisi gongo wazi huo ni unafiki. Kwa kitu kama hicho kwangu mimi naona ni unafiki wale ya juu. Kwa hiyo tuseme kwamba nilitegemea kuona tutakuwa kisiki pale. Sawa, hamna shida. Yeah.
Mwenyewe pia ameandika na kusema kwamba lilikuwa sio lengo letu kupata alama moja, lengo lao lilikuwa ni kupata alama tatu mbele ya Young Africans.
Ya, ni kweli kama anasema hivyo ilikuwa ni kupata alama tatu. Amesema sababu ule mchezo ulikuwa ni mchezo wa wazi, lakini kwangu mimi nimeona sio kweli kutokana na nini? Kwamba yeye anavyosema hivyo, mbona wachezaji walikuwa kuna wakati walikuwa kama wanalitaka goli. Umeelewa? Kwa sio kweli.
Aliibuka na kuongelea mambo mengi sana na tuliongea mambo mengi sana kuhusiana na yeye mwenyewe na yeye pia mwenyewe akaibuka. Vipi kwa upande wako Kizinga? Alisema na deni nao na alikuwa na deni na Young Africans. Deni lake limekamilika.
Yule hana deni na sisi. Deni alilokuwa nalo ni chuki zake tu moyoni ndo ambazo anazo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na hata hivyo bado deni lake halijaisha, kwa sababu mtu ambaye anakuchukia wewe atakuwa anatamani kukuona unaporomoka kila wakati. Kwa hiyo yeye atakuwa anashirikiana na wengine kutufanyia sisi vitu kama vile.
Wengine wakina nani Kizinga?
Ubaya bora wako wengi. Kwani yule hawezi kwenda katika timu nyingine inayocheza Dar es Salaam Young Africans akatia fitina zake mule sisi tukafeli.
Watu wamelalamika, wamesema mechi ya Young Africans imechezwa nje ya uwanja. Kizinga, mnaamini hayo mambo kwamba mechi zenu zinahujumiwa?
Ile mechi kwa ndani ya uwanja hauwezi kuiona kwa sura ya kuihujumu, lakini nje ya uwanja ndio unaweza ukaona vitu vilivyofanyika. Kwa hiyo kwangu mimi na ujumbe mdogo tu kwa wanayanga. Kitu pekee ambacho wanatakiwa kukifanya wanayanga ni mapambano, kwa sababu tunaona chuki zimekuwa nyingi, wabaya wetu ni wengi, wanataka kutufirisha tusichukue ubingwa kwa mara nyingine. Umeelewa? Na wakati quality ya kuchukua tunayo.
Nyie ni mabingwa watetezi.
Sisi ni mabingwa watetezi na tuna wachezaji wa kuchukua ubingwa. Tusipochukua sisi ligi itakuwa imefanywa uhuni, kwa sababu hakuna mtu aliyefanya usajili na quality nzuri kama sisi. Umeelewa pana? Kwa kitu kama hicho.
Wekundu wa Msimbazi Simba wao ni ubingwa wanautaka, na wanasema kwamba wasipochukua ubingwa mwaka huu basi itakuwa wamezembea wenyewe kwa ubora ambao wanao Simba. Kizinga, unakubaliana nao?
Anasema kwamba
Ubingwa wanautaka mwaka huu, na wanasema kwamba kwa huu mwenendo wa Young Africans wasipochukua ubingwa basi wanatakiwa wajilaumu.
ubingwa wanautaka, kila mtu anautaka ubingwa. Umeona? Kila mtu anautaka ubingwa. Wao wanavyosema wanautaka ubingwa na sisi tunautaka ubingwa. Kwa hiyo wote tunautaka ubingwa. Twende mpaka mwisho. Niwaambie tu wana Yanga, popote ulipo mwana Yanga, kwamba kuna sasa ni wakati wa sisi wana Yanga kufanya mapambano ya hali ya juu. Amini ninachokwambia, mpaka kufikia mwisho wa ligi hii Dar es Salaam Young Africans tunachukua ubingwa, tunatawazwa kuwa mabingwa. Tutachukua ubingwa tukiwa tumechoka vibaya mno. Kama una pressure tutakuwa tumechoka kwa sababu ya pressure iliyopo.
Kiwa? Kwa nini Kizinga?
Kama una pressure huwezi kustahimili. Mimi nafikiri mpaka tunatawazwa kuwa mabingwa. Kama utakuwa una pressure zako, unatakiwa uichunge afya yako. Unaweza ukajikuta umeshakufa, unasikia hujui kama tumetangazwa kuwa mabingwa.
Simba wanasema wakiongoza ligi wao ndo hawachomoki tena kileleni. Walichomoka kwa makosa yao, lakini hivi sasa wakiongoza ni ngumu sana kutoka kileleni.
Wanasema tu. Hayo maneno tu wanasema. Kama wanazungumza maneno hayo, walivyokuwa kileleni, kwa nini waliachia? Kwa nini walitoka kileleni? Kwa hii pointi moja inazunguka mpaka tarehe 8. Hii pointi moja itakwenda mpaka tarehe 8. Leo wao washinde tu. Sawa tu, hamna shida.
Mpo tayari Simba kuongoza ligi na wanasema kwamba watoki kama alivyosema msemaji wao?
Yale ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Yeye anasema hatoki pale, ameongoza ligi. Kwa nini aliachia? Kwanza sisi ndio tunaongoza ligi, yeye anaongoza ligi, amecheza? Bado hajacheza. Tusubiri baada ya kuona. Yes, tuone itakuwaje.
Mambo ni mengi sana Kizinga, tumeyazungumza mengi sana kuhusiana na CEO wa JKT Tanzania, pia kwa upande wa wananchi Young Africans, lakini wapo waliosema kocha huyu atoboi Pasaka. Unaungana nao?
Siungani nao, atoboi kwa sababu gani?
Wanasema mpira umebadilika wa Young Africans, ile gusa achia twende kwao imekuwa ya slow sana.
Shida ni kutupangia majukumu. We nani unatupangia? Timu ndio ile ile, viongozi ni wale wale, viongozi wangu bora pendwa kabisa ambao wameifanya Dar es Salaam Young Africans kuwa katika mikono salama ndio hawa hapa. Wewe nani unabisha? Ya, wewe nani unabisha? Hey, engineer yupo. Engineer na mapenzi makubwa sana kwenye Dar es Salaam Young Africans. GSM anatia hela zake nyingi sana kwa Yanga. Wewe nani uko wapi? Kaeni kwa kutulia, wale wanafanya kazi kwa uweledi.
Wanasema makosa alianza kumfukuza kocha.
Yale sio makosa kwa sababu kocha anaajiriwa ili aondoke. Anaweza kaondoka tu. Kwani unafikiri kwamba klabu ndio inamvunjia mkataba? Nani kocha ndo anaruhusiwa kumvunjia mkataba timu? Hata kocha anavunja mkataba akipata kibarua kingine. Kama kapata kibarua kingine kwa nini asiende? Wewe nani umziwie? Mwache aende, kwani wamepita wangapi? Dar es Salaam Young Africans chuo. Ni sehemu ya mafanikio ya makocha. Alikuwa wapi huyo kocha huyo?
Mpira aliocheza Young Africans haueleweki.
Yeye hao wanaosema hivyo wasiacha waseme, kwani tunawazuia si kusema? Haeleweki kwa sababu gani?
Tarehe 8. Game ya tarehe 8. Mimi najiamini na timu yangu moja.
Uchebe wa Yanga.
Najiamini na timu yangu moja kwamba tarehe 8 lazima tuende kumfunga na kichapo cha mara ya 5 mfululizo. Kama mimi Uchebe Yanga nasema hivi, wao wameongea mengi, wamesema matambo mengi. Mimi nasema hivi, hiyo game Simba endapo mchezaji yeyote atakayefanikisha kutufunga sisi, Simba mchezaji wao yeyote atakayefanikiwa kutufunga sisi, mimi naweka milioni 1.
Uchebe mbona kama umeniacha njia panda? Hebu naomba urudie hiki ambacho umekizungumza.
Mimi nasema hivi kwa sababu nimekuwa nimeahidi mara nyingi sana kuhusiana na ndevu zangu, na nimewaambia ndevu zangu wameshindwa kwa sababu brand ya ndevu zangu ni kubwa kuliko thamani ya klabu yao. Sasa mimi nasema hivi, nabadilisha hadi mlivyosema mnaomba kubadilishiwa ahadi. Nyinyi game ya tarehe 8, game ya tarehe 8, endapo mchezaji wa Simba akifanikiwa kutufunga sisi, huyo mchezaji mimi namtunza kama man of the match milioni 1 pale pale uwanjani.
Pale pale uwanjani Uchebe.
Pale pale uwanjani. Sitaki kupepesa macho, sitaki kwenda kushoto wala kulia. Mchezaji wa Simba akifanikiwa kutufunga sisi Yanga, akatufunga sisi, aidha hata tuwe tumempiga 5-1, ila akatufunga hata goli nampa man of the match milioni 1.
Goli moja. Wanaotumiwa
Wanatumiwa, yani Demedari anatumiwa sana na wale ndugu zetu, wanamtumia sana. Wanamtumia Kibaraka yule wa Mamedi. Yule Kibaraka wa Mamedi.
ubingwa wanasema ndio basi.
Kwa Young Africans. Yani Young Africans kuwa na kuachwa pointi moja, ikitokea leo Simba kashinda wanasema bingwa basi. Kuna mechi 14 kwa Simba ile ninayoiona, badala ya kufungwa na katana mitama. Eh bwana wewe, hebu mbona, hebu tuacheni masiara bwana. Timu inamtegemea Kibu Dennis ambaye ana goli moja, hana goli hata moja na wala assist hata moja. Juzi hajacheza, timu yote haionekani. Kweli unazungumzia mimi nikose ubingwa mbele ya wale? Ah, tuacheni masiara bwana.
Bana Baraka.
Ifike muda bwana tuiheshimu Yanga. Ifike muda tuone kabisa kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya Simba na Young Africans. Yanga ni giant, Yanga ni big team. Yanga ni yani kilichopo ninachokiona sasa hivi. Sawa? Nataka nimwambie ndugu yangu Jemedari pamoja na wana Simba wenzako, maana wewe ni mwana Simba tu. Umebakiza kuvaa jezi tu. Wewe ni mwana Simba. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hii bifu ambayo mmeiandaa mmeitengeneza ni sawa sawa na bifu ya Kendrick Lamar na Drake. Sawa? They are not like us. Kendrick Lamar anakuja na chuma kinasema they are not like us. Nyinyi hampo kama sisi. Na matokeo yake mmeona. Si umeelewa? Tutawapiga, tutawasambaratisha kama alivyosambaratishwa Drake.
Bana Baraka, tumeyazungumza mengi mimi na wewe. Muda bado upo, nafasi zipo, tuendelee kuyachagiza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Nikushukuru sana Baraka.
Mimi nasema asante sana. Na ndugu yangu Jemedari akitaka nije upande wake, akitaka nimuongelee vizuri, sawa, habadilishe mitazamo yake juu ya Young Africans. Ikitokea kuna uzuri au ongelee uzuri wa Young Africans. Ikitokea kuna ubaya hatumkatazi kukosoa, lakini ukiwa negative siku zote na sisi siku zote tutakuwa negative na wewe.
Shukrani Baraka.
Asante sana.